Kuna siku nilikuwekea story hapa SNS kuhusiana na mrembo ADREA Abrahams kutokea huko South Africa. Huyu ni Miss, na hata ukiingia kwenye page yake ya Instagram, by the way, nilipata maswali mengi sana, wengi wakitaka kujua jina ambalo anatumia Instagram. Anatumia Drea_Abrahams kwa maana ya DREA_Abrahams ya ABRAHAMS. Sasa huyu ni mrembo ambaye alizua maswali mengi siku za hivi karibuni huku mtandaoni baada ya Diamond Platnumz kujoin kwenye live video yake. Yani huyu mrembo alikuwa live kwenye page yake ya Instagram, na baada ya muda mfupi tu Diamond akaingia. Hakukaa kwa muda sana, alikaa kama sekunde chache na kuondoka. Na kitendo cha kukaa kwa hizo sekunde chache kilitosha tayari kumpa umaarufu huyu mrembo, na watu wengi especially mashabiki wa Diamond kuanza kumfuatilia na vitu kama hivyo. Na sasa hivi ukipitia kwenye posti zake nyingi sana, wengi wanamuita shemeji na mambo kama hayo. Nilikuwekea pia live video ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa anajibu maswali kuhusu Diamond na mambo mengine. Akaeleza namna ambavyo walikutana, kwamba ni rafiki yake ndiye ambaye alimuintroduce kwa Diamond, ama rafiki ndiye ambaye alimpeleka kumkutanisha na Diamond Platnumz. Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi sana na uhusiano wao na vitu vingine kama hivyo, kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe alikuwa na react ama anajibu maswali kupitia hiyo live video. Alikuwa akiulizwa kama wana mahusiano na Diamond, akawa na ukakasi kidogo katika kujibu maswali hayo, na zaidi tu alisema kwamba Diamond ndiye ambaye pengine ana majibu sahihi ama ndo anayeweza kuzungumza kuhusiana na hayo maswali, lakini vitu vingine vingi sana kuhusu Diamond alikuwa anajaribu kuvikwepa. Sasa leo ameposti picha ya Diamond Platnumz. By the way, hii ni picha ile cover ya BET, na alichokifanya hapa ni kama ana support hiki ambacho kimekuwa kikifanywa na mastaa wengine kuelekea kwenye tuzo hizi ambazo tunafahamu Diamond yuko nominated alongside wasanii kama Wizkid, Burna Boy na wengineo. Na ameposti picha ya Diamond alafu ameandika behind you always, akaweka emoji ya Diamond pamoja na emoji ya Simba, alafu amemtag Diamond Platnumz, akaweka emoji ya Kopa, hashtag Swahili Nation, hashtag BET Awards 2021. Sasa hapa anaposema behind you always, kwa maana ya kwamba nipo nyuma yako mara zote, au sio? Kwa hiyo no matter what, ama haitajalisha nini, ataendelea kumback up Diamond ama kuwa nyuma ya Diamond, kumsupport na vitu kama hivyo. So hiki ndicho ambacho anataka kukimaanisha hapa. Lakini ameenda pia kwenye Insta story yake na kuposti cover hiyo hiyo ya Diamond, alafu ameandika behind you always, akaweka emoji ya Simba pamoja na emoji ya Diamond, na amemtag pia Diamond Platnumz hapa. So hii ni love tu ambayo anajaribu kuionyesha ama support ambayo anaitoa kwa Diamond Platnumz, na maswali bado yapo, of course hayajapata majibu, kwa sababu kwa wale waliobahatika kuiona live video ya Diamond utaona namna ambavyo Diamond alikuwa anaongea kwa aibu na nini. Yani kuna urafiki fulani ambao pengine unafanya watu wajiulize maybe kuna something ambayo ipo kati yao kwa maana ya mahusiano na vitu kama hivyo. Lakini mimi nilisema ile siku kama hawana mahusiano basi inawezekana Diamond yuko interested na huyu mrembo, na ndio maana ile siku akaamua kujoin live kumtazama na vitu kama hivyo, au sio? So acha tuone kama kuna chochote kitakuja kufahamika hivi karibuni, basi nadhani dunia itajua, kwa sababu unaelewa tena Diamond anapoingia kwenye mahusiano haiwezi kuwa siri milele. Kuna muda itafika tu watu wengi watajua. Na huyu mrembo kama unavyomuona namna ambavyo anamsupport Diamond, anasema yuko nyuma ya Diamond mara zote. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.